Habari, karibu Tanzania Kilimo Digital Limited. Leo nimekuletea mashine inaitwa Brush Cutter mashine. Ni mashine ambayo inatumika na ina kazi mbalimbali. Hapa hii brush cutter ina aina mbili, kuna 4 stroke na 2 stroke. Kwa hiyo una uwezo gani wa kuigundua hii ni 4 stroke ama hii ni 2 stroke? 4 stroke ni hii ambayo tulikuwa nayo hapa. Inakuwa ina sehemu mbili za mafuta, yani inakuwa na debe la mafuta pamoja na debe la nini, la oil. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti mojawapo ya nini, ya kugundua kwamba hii ni 4 stroke ama 2 stroke. 2 stroke inakuwa na debe moja ambalo inakuwa wewe kazi yako ni kuweka mafuta na unaichanganya na oil moja kwa moja. Unafanyaje? Unaweka na unaanza kufanyia kazi yako. Lakini hii mashine yetu ni 4 stroke. Nikizungumzia 4 stroke ni mashine ambayo inakuwa na kifua kipana kwenye kufanya kazi. Ni mashine inakuwa na ubora zaidi na ufanisi kwenye kufanya kazi kwa muda mrefu. Pia hii mashine inasaidia kwenye kufanyaje, kwenye kurahisisha kazi ukiwa nyumbani ama ukiwa shambani. Maanake tunaweza tukaitumia sehemu zote mbili. Hapa nikianzia nyumbani. Nyumbani unaweza ukawa na ukoka, labda majani. Ina uwezo wa kukusaidia kwenye kufanyaje, kwenye kukata majani na ikakufanya ikatengeneza labda bustani yako umeitengeneza vizuri. Hii mashine inatumika kwenye kutengeneza bustani, na unaweza kutumia kifaa hiki hapa kwa ajili ya kufanyaje, ya kukatia majani madogo madogo yale ama ukoka. Hivyo una uwezo wa kutumia nyumbani. Hapo hapo nyumbani una uwezo wa kufanyaje, kukatia labda una vimiti vidogo vidogo, una uwezo wa kukatia, inakuja na nini, na visu vyake ambavyo maalum kwenye kukatia majani marefu ama vimiti vilivyojitokeza katika hiyo eneo lako. Pia kwa nyumbani kuna baadhi ya watu wanakuwa na fensi, hizi fensi za michongoma. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu zamani, tunakuwa na ile mikasi ya kukatia michongoma, lakini kwa sasa hivi tumerahisishiwa. Kwa mashine yetu hii ina uwezo wa kukatia ama kutengenezea fensi yako hiyo ya michongoma. Unaweza ukafanyaje, ukakata michongoma yako vizuri kabisa, ukaitengeneza fensi yako kwa hali nzuri kabisa ambayo inaweza ikakutengenezea na ukaonekana eneo lako lipo katika hali ya usafi. Hiyo kwa ajili ya nyumbani unaweza ukafanyia hiyo kazi. Pia mashine yetu hii unaweza ukafanyia kazi ukiwa shambani. Shambani tuna uwezo wa kufanya kazi kwa njia ya kufanyaje, ya kuliandaa shamba. Kwanza kabisa tunaandaa shamba, tunatumia hii mashine. Mara nyingi tunapoenda shambani tunaweza kukuta shamba lina majani mengi, lina taka kabisa, lakini kwa kutumia mashine yetu hii ya brush cutter una uwezo wewe wa kufanyaje, wa kutengeneza shamba lako mwanzo kabisa, kabla ya kufanyaje, kabla ya kupanda au kufanya nini. Unaitengeneza pale, unakata majani majani yote kwa kutumia visu vyetu ambavyo vipo katika package yetu ya brush cutter. Una uwezo wa kufanya hivyo, ukaliandaa shamba vizuri, baadaye ukaleta pawatila yako ama ukaja mwenyewe labda kwa kulima, ukalima vizuri shamba lako. Baadaye una uwezo wa kupanda. Unaweza ukapanda kabisa, na katika stage za kwenda shamba kwenye kupanda unaweza ukapanda, baadaye kuna stage inakuja kwenye swala la kufanya palizi. Hii mashine pia inatumika zaidi kwenye palizi. Inakuwa na jembe lake la palizi. Unaweza ukafanya palizi. Unafanya palizi kwa njia gani? Kwa njia ya hii mashine. Zamani asilimia kubwa ya wateja zetu wakija hapa walikuwa wanalalamika wanaajiri asilimia kubwa ya vibarua kwenye kufanya palizi, lakini mashine yetu hii inarahisisha. Wewe mwenyewe unaweza ukajipangia, labda una eka zako kadhaa, ukasema bwana, leo nifanye kisehemu hiki, kesho nifanye kisehemu hiki, ukafanya kazi yako kwa njia rahisi zaidi na ukafanya kazi nyepesi kwa wakati mdogo. Kwa hiyo hapo pia kwenye kufanya palizi inatumika pia. Hivyo katika kazi nyingine ambayo tunaitumia katika hii mashine, tuna sehemu ya kuvunia mpunga. Tunaweza kuvunia mpunga kupitia vifaa vyake. Tuna vifaa ambavyo hivi una uwezo wa kufanyaje, wa kuvitengeneza hapa ukavunia mpunga. Hivyo hii mashine ya brush cutter inafanya kazi hizo ambazo nilizoziorodhesha. Pia inakuja na visu vyake viwili pamoja na hiyo jembe la kufanyaje, la kuvunia mpunga nini, hiyo jembe la kupalilia na hili la kuvunia mpunga. Hii brush cutter mashine ni mashine ambayo ipo kwa ajili ya kurahisisha kazi. Pia una uwezo wewe ukawa sio mkulima ukainunua hii mashine ukaja kujipatia tena kipato kwa njia ya fanyaje, ya kuikodisha. Endapo nimemaliza kazi zangu, haina kazi ndani. Kuna jirani yako ana uwezo wa kufanyaje, hana uwezo wa kuinunua, wewe una uwezo wa kuinunua, una uwezo wa kukodisha. Kwa hiyo ukajiingizia kipato kupitia hii mashine. Kwa hiyo kama unahitaji mashine hii, una uwezo wa kufika ofisini kwetu. Ni mashine ambayo ya bei nafuu sana. Karibu sana Tanzania Kilimo Digital Limited. Hizi mashine mpaka tunazitangaza hivi ni mashine ambazo zimefanya vizuri, ni mashine bora. Zipo za aina mbalimbali, lakini ukishafika ofisini kwetu tutakupa mashine iliyokuwa bora zaidi kwenye kufanya kazi zako. Ni mashine ambazo ukizifanyia kazi unafanyia kazi kwa muda mrefu, na ni mashine ambayo inadumu sana. Tumeshawauzia watu wengi. Kwa hiyo una uwezo wewe wa kwenda sehemu ukapata mashine kama hii, lakini ikawa haina ubora, na unaweza ukapewa kwa bei nafuu kuliko hii yetu, lakini ikawa haina ubora. Mwisho wa siku unaweza ukaitumia siku mbili tatu imekufa, ikawa umepata hasara. Kwa hiyo tunakukaribisha kwetu kwa sababu tuna vifaa bora, hivyo tunawakaribisha sana. Pia usisahau kusubscribe. Tuna social media zetu mbalimbali. Ukiingia Tanzania Kilimo Digital Limited unaweza ukapata kujua tuna vifaa mbalimbali ambavyo tunaviuza. Sio hii tu brush cutter, kuna vingine vingi ambavyo hata kwa baadaye tunaweza tukafanya vipindi. Hapa nilizungumzia kwenye swala la kwenye kupanda. Kupanda kuna vifaa vyetu ambavyo tunaviuza hapa, unaweza ukatumia kwenye kupanda. Kwa hiyo sasa hivi kilimo kimekuwa sio tena kuteseka ama kuwa unafanya kazi ya kuajiri watu wengi, wakati kuna vifaa ambavyo vinaweza vikarahisisha kazi kwenye kufanyaje, kwenye kulima. Kwa hiyo siku hizi kilimo sio mateso, kilimo kinafanya unarahisisha vitu kwa kupitia hivi vifaa vya kisasa, na ndio maana Tanzania Kilimo Digital Limited tumekuja na vifaa vingi sana vya kisasa. Endapo utapokuwa una subscribe vipindi vyetu mbalimbali, utakuwa unajionea vifaa mbalimbali vya kilimo pamoja na vya biashara nyingine, hata kwenye ufugaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ofisini kwetu, kwa sababu ukishafika ofisini kwetu una uwezo wa kuona vifaa mbalimbali, pia una uwezo wa kupata elimu mbalimbali jinsi ya kutumia hivi vifaa ama jinsi ya kupata ufugaji kwenye masuala yako mbalimbali, aidha kilimo, aidha nyumbani hapo labda una eneo lako kwenye ufugaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Usisahau kusubscribe. Pia kuna namba zetu zinapita hapo, tunapatikana WhatsApp, unaweza ukatutumia message WhatsApp ukatupata moja kwa moja. Karibu sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.